Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Programu tumishi inavyotumiwa kukabiliana na saratani ya shingo ya uzazi nchini Tanzania inayoua wanawake 4,000 kila siku. Licha ya msimu wa baridi kuanza Ulaya, wahamiaji wanaendelea kukwea mashua na kufanya safari za hatari. Urusi yasema inaendelea kuvurumisha mabomu katika mji wa Aleppo, katika eneo ambalo bado lina wakazi zaidi ya 200,000. Katika habari za michezo usiku huu, 32 hadi 48. Rais wa FIFA Gianni Infantino apendekeza kuongeza idadi ya timu zitakazocheza kombe la dunia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wakati saratani ya shingo ya kizazi inazuilika na hata kutibika ikigundulika mapema na kutibiwa kisahihi, ukosefu wa uchunguzi umechangia kutokea kwa vifo vingi sana. Nchini Tanzania peke yake takriban wanawake 4,000 wanafariki dunia kila siku kutokana na saratani hii, na hii ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Katika kukabiliana na vifo hivi, watafiti wa masuala ya afya nchini Tanzania wametengeneza programu tumizi, yani app, inayoweza kusaidia upimaji wa saratani hii. Mwandishi wetu Sammy Awami anatupasha zaidi kuhusiana na hiyo nyenzo.
Teknolojia kuokoa maisha. Matokeo yake, mamia ya maelfu ya wanawake wamepoteza maisha kwa kansa hii ambayo kama ingegundulika na kutibiwa mapema ingeweza kudhibitiwa. Uchunguzi wa kansa ya shingo ya kizazi ni jambo la nadra kwa wanawake wengi hapa Tanzania.
The biggest challenge in Tanzania has been that to have a countrywide program with good quality screening,
Changamoto kubwa nchini Tanzania ni kutokuwepo kwa njia ya kuchunguza saratani iliyosambaa nchini kote. Lakini pia kuna uhitaji mkubwa wa kuwafunza wahudumu wa afya juu ya kutumia njia hizi rahisi za kuchunguza saratani hii.
there needs to be a lot of supervision and mentorship of newly trained health providers who are trained in the method. So.
Lakini sasa kwa teknolojia hii ya app ya simu ya mkononi, uchunguzi wa mapema unawezekana.
Kwamba sasa nikishachukua zile picha
Wengi wa wanawake hawa wanaishi umbali mrefu kutoka vituo vya afya, lakini urahisi wa teknolojia hii umewezesha wanawake wengi sana kuweza kupata huduma nzuri za vipimo vya saratani ya shingo ya kizazi. Jinsi inavyofanya kazi ni kwamba mhudumu wa afya anapiga picha shingo ya kizazi kwa kutumia simu ya mkononi, halafu anaituma hiyo picha kwa mtaalamu wa kansa hii kupitia app hii maalum. Halafu baada ya kuichunguza picha iliyotumwa, mtaalamu huyu anarudisha majibu kwa mtoa huduma wa afya ambaye anaweza kuwa mahali popote pale na kushauri nini cha kufanya.
namuonyesha labda ndugu yangu kwamba ni sahihi au sio sahihi.
Watoa huduma wa afya wanasema njia hii imevutia hata wanawake wengi kujitokeza kupima.
Akina mama wengi sasa wanaelimisha akina mama wenzao kule vijijini na manyumbani kwamba mwanzoni walikuwa wanajua kwamba kizazi kinatolewa nje, lakini kwa sasa anaonyeshwa kizazi kiko pale pale eneo lake, kipimo hakiumi. Kwanza wanaelimishwa kwamba kipimo chenyewe hakiumi, na unaonyeshwa mlango wako wa kizazi. Kwa hiyo inatusaidia kwamba wanaelimishana wenyewe na mwamko umekuwa ni mwingi kwamba akina mama wengi wanapima zaidi.
Matatizo ya mtandao wa simu ni moja ya changamoto katika utumiaji wa app hii, lakini mtoa huduma bado anaweza kupiga picha na kuzitunza hadi mtandao utakapopatikana, halafu kuzituma tena. Kabla ya kupimwa, wahudumiwa hupewa kwanza elimu ya msingi kuhusiana na kansa hii, kama vile kansa hii ni nini hasa, inasababishwaje na kwa nini upimwaji wa mapema ni wa muhimu.
Huduma hii ni ya muhimu kwa sababu najua nikishapata majibu nakuwa na uhakika kama ninao labda saratani natumia tiba mapema.
Wengi ambao tayari wamechunguzwa wamefurahi kupata huduma hii kwa mara ya kwanza. Lakini mafanikio kamili yataonekana pale ambapo huduma hii itasambazwa nchini kote na hasa vijijini, mahali ambapo kuna uhaba wa huduma hizi, na hivyo kuokoa maelfu ya mamia ya maisha yanayopotea. Sammy Awami, BBC, Kilimanjaro, Tanzania.
Namna sasa tuende katika studio zetu za Nairobi, tunaungana na Dr. Nelly Bosire ambaye ni bingwa wa magonjwa ya kina mama kutoka Jumuiya ya Madaktari ya Kenya. Dokta, karibu sana kwa kuzungumza nashukuru kwa kuweza kuzungumza nasi.
Kwanza ningependa kujua kwa nini Tanzania kuna idadi kubwa sana ya kina mama wanaoathirika na saratani hii,
Shukran sana. Sio Tanzania peke yake, maana tunasema kuwa nchi nyingi ambazo zilizo kusini mwa Sahara, ambazo ni nchi ambazo ziko na uzito mkubwa wa umaskini, ziko na idadi kubwa sana ya kina mama kwa maana hawawezi kupata hizi huduma za kupimwa mapema kuweza kujua kama wanaweza kuwa wanaugua shida ya saratani, na pia hawawezi kupata vitu kama chanjo ambazo zaweza kuzuia saratani hii.
na vipimo vyake vya kawaida ukiacha hii app ambayo imegundulika, vipimo vyake huwa ni gharama sana.
Sio gharama zaidi, lakini kwa kina mama wengi ambao wanaishi katika hali ya umaskini yaweza kuwa ni gharama ukiangalia mahitaji yake ya kila siku, na kina mama kwa kawaida watasema kuwa vipimo vyaweza kungoja kwanza, lazima watoto walishwe, wavishwe, na hivyo ndio maana sio jambo ambalo utangoja kina mama wenyewe waweze kusema watajitendea wenyewe. Lazima serikali ziweze kuweka mikakati ambayo inahakikisha kuwa kila mama anapata kupimwa bila gharama.
Dr. Bosire, ni wakati gani ambapo saratani ikipimwa inakuwa ni mapema kuwahi kuweza kuzuilika na wakati gani inakuwa imechelewa sana?
Kwa kawaida saratani hii ya shingo ya nyumba ya uzazi sio saratani ambayo yaja hivi hivi, kwa maana kuna yale mabadiliko ambayo yaanza kufanyika katika shingo la uzazi, na haya mabadiliko yaweza kuchukua hata miaka 10 kabla yageuke yawe saratani haswa. Kwa hivyo wakati huu ambavyo vipimo hivi vinafanywa ni katika miaka hii 10 ambayo ukipata mabadiliko haya yahitaji matibabu ambayo sio ya bei zaidi na sio yanayokuwa yanamudhuru mama sana, na matibabu haya yanatosha kuzuia kabisa shida hii kuendelea ili kuwa saratani. Lakini ikiwa imebadilika kuwa saratani, sasa ndio tunasema kuwa mahali imefikia sasa matibabu yamebadilika kabisa na kipimo chenyewe hakiwezi kusaidia.
Na matibabu yenyewe hasa ni nini, na serikali zetu zinatoa msaada wowote kuhusiana na hili?
Katika upande wa kutibu saratani yenyewe kwa kina mama wahitaji matibabu yenyewe yahitaji upasuaji, yahitaji ile tunasema yaitwa radiotherapy, na yahitaji pia madawa ambayo tunasema ni chemotherapy. Na matibabu yenyewe huwa yanachukua muda mrefu kwa sababu ni safari ndefu ya miezi kadhaa kabla mama apate kuwa amepona. Pia sio saratani stage zote ambazo waweza kutibu. Ukipata kuwa ugonjwa umeenda mbali zaidi, yaweza kufika mahali ambao hata matibabu hayatasaidia. Na shida kubwa kabisa tunayo ni kuwa watu wengi wanapata matibabu yao katika huduma za serikali, na hizo hazina vifaa vyote. Kuna ukosefu wa madawa, kuna ukosefu wa madaktari wa kutosha ambao waweza kuwa na utaalamu wa kuweza kufanya upasuaji vizuri. Na pia unapata kama kwa mfano hapa Kenya ni hospitali moja tu ya serikali ambayo yaweza kutoa hii matibabu ya radiotherapy.
Nashukuru sana Dr. Nelly Bosire, najua muda umetupa mkono, lakini tungeweza kuzungumza zaidi. Asante sana. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com, tovuti yetu, moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi kuhusiana na taarifa ya app hiyo. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiwanda cha saruji kinachomilikiwa na mtu tajiri kabisa duniani, barani Afrika kumradhi, raia wa Nigeria Aliko Dangote kimeshambuliwa na vile vile kituo cha polisi na wafungwa wameachiliwa huru na waandamanaji nchini Ethiopia. Magari pia ya serikali yameteketezwa na moto. Waandamanaji hao wamekuwa wakilalamikia vifo vya Waoromo kadhaa vilivyotokea siku ya Jumapili wakati wa tamasha la kitamaduni. Kimbunga Matthew kimegonga magharibi mwa Haiti na kusababisha mvua, dhoruba na upepo mkali wenye kasi ya zaidi ya kilomita 200 kwa saa. Imearifiwa kwamba baadhi ya jamii zinazoishi maeneo ya pwani zimeathirika kutokana na mafuriko ya maji. Taarifa zinasema mtu mmoja amefariki dunia. Wizara ya mambo ya ndani ya Misri imesema vikosi vyake vimemuua afisa mwenye cheo cha juu katika kundi la Muslim Brotherhood. Mohamed Kamal alifariki wakati wa mapambano ya risasi na mwanachama mwingine wa kundi hilo mjini Cairo. Bwana Kamal alikuwa msimamizi wa kitengo cha silaha, ingawa kundi hilo limekuwa likisisitiza kwamba ni kundi la amani. Naam, huku msimu wa baridi ukijongea, mamia ya wakimbizi na wahamiaji bado wanaendelea kufunga safari hatari ya kuvuka bahari ya Mediterranean kutoka mwambao wa Libya. Zaidi ya wakimbizi na wahamiaji 6,000 waliokolewa jana, idadi kubwa Kuokolewa kwa siku moja, na wanawasili katika bara ambalo mataifa mengi yanafunga mipaka yake. Kabla hatujaangalia taarifa ya shughuli za uokozi katika bahari Mediterranean, hebu kwanza tutupie macho takwimu za idadi ya wakimbizi duniani. Kati ya wakimbizi milioni 21 duniani, wengi wao wanahifadhiwa na nchi zenye vipato vya chini na vile vya wastani. Jordan inapokea wakimbizi wengi zaidi duniani, ina wakimbizi zaidi ya milioni 2.7 kwa jumla. Uturuki na Lebanon zinashika nafasi ya pili na ya tatu katika idadi ya kuwa na wakimbizi. Kati ya nchi 10 zinazohifadhi wakimbizi wengi zaidi, nchi 5 ziko barani Afrika. Ethiopia inahifadhi wakimbizi wengi zaidi Afrika, idadi hiyo ikiwa imefikia zaidi ya 700,000, ikifuatiwa na Kenya na Uganda. Debula Kabwagira anatuarifu zaidi kuhusu shughuli moja ya uokozi iliyoendeshwa na shirika la Save the Children.
Wakikagua bahari hadi upeo wa macho yao asubuhi mapema, wakati mwanga utawasaidia kuona boti baharini. Boti zinazowasafirisha wahamiaji husafiri usiku kwa sababu wanaozimiliki hawataki kukamatwa. Boti moja inaonekana ina watu kama 100. Hatuoni rangi ya chungwa kwa sababu hakuna majaketi ya kuokoa maisha. Waokozi wanajishughulisha kupeleka boti za kuokoa watu.
Please stay calm. Restez calme, s'il vous plaît.
Watu wanaonekana wameduaa, wanapewa majaketi ya kuokoa maisha. Watu zaidi ya 300,000 wamefika Ulaya kupitia bahari hii mwaka huu, na zaidi ya 3,000 wamefariki dunia au kuripotiwa kutoweka wakijaribu kufunga safari hii. Wakiwa ndani ya boti na salama, tabasamu, faraja, lakini hamna sherehe. Kundi hili ni la wanaume tu, wengi wao kutoka Afrika Magharibi. Mwanamume huyu hakutaka kutambuliwa, ametoka Ivory Coast. Aliikimbia miaka 4 iliyopita kwa sababu ya vita. Anasema ameshawahi kutekwa na kufanishwa kazi kwa lazima. Ana matumaini ya kukaribishwa Ulaya.
Sisi sote ni binadamu, sio eti tunapenda. Tunafanya hivi kwa sababu tunalazimika. Watu wangetukaribisha tu, kwa sababu hatutaki kuwadhuru. Hali tuliyojikuta ni mbaya sana.
Shughuli nyingine tena ya uokozi, mara hii ni wanawake wanaookolewa. Baadhi yao wanaonekana wako hoi kwa sababu ya yaliyowasibu. Wengi wao wanatoka Somalia. Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 16 anakimbia ndoa ya lazima. Amekuwa akisafiri miezi 10 sasa. Anataka kusomea udaktari halafu arudi. Anakwenda Italia na ana ruhusa kukaa mpaka atakapotimia umri wa miaka 18.
I pray for the best. If you don't like me, maybe you have your own reasons.
Naomba kheri. Unaweza ukanichukia kwa sababu zako. Labda siko sawa na wengine, au labda nafanana na wengine. Utakavyonichukulia ni uamuzi wako.
Boti hizi hafifu zilizokuwa zikisafirisha watu zinaharibiwa na waokozi ili zisitumike tena. Hata hivyo, bado boti zingine zitawasili. Debula Kabwagira, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Watafiti wa masuala ya afya nchini Tanzania wametengeneza programu tumishi inayoweza kusaidia upimaji wa saratani ya shingo ya uzazi. Takriban wanawake 4,000 hufariki kila siku kutokana na saratani hii. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limesema mataifa tajiri duniani hayawajibiki katika suala la kuwasaidia wakimbizi.
Au sio sahihi.
Umoja wa Mataifa umesema umesikitishwa sana kwa kuvunjika na juhudi za kutafuta njia ya kumaliza vita vya Syria. Marekani imeacha rasmi mawasiliano na Urusi kwa kusema Moscow imeshindwa kutekeleza ahadi zake. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema Marekani imekuwa ikitoa lawama baada ya kupuuza jukumu lake. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Vita vya muda mrefu nchini Syria haviko tena mikononi mwa Wasyria wenyewe. Katika mji wa Aleppo, waokoaji wamekimbilia hospitali iliyoshambuliwa kwa mabomu hii leo na vikosi vya serikali. Mtu wa kwanza waliomwokoa wamesema amekufa, wakaendelea na kuwatafuta waathirika wengine. Wamekuwa wakipekua wodi hadi wodi. Hapa wanamsaidia mfanyakazi wa afya aliyejeruhiwa. Licha ya kufanyika mazungumzo ya kusimamisha mauaji, Marekani inasema kwamba Urusi na serikali ya Syria zimekuwa zikiwapiga mabomu raia.
Hakuna tena uvumilivu dhidi ya Urusi. Imefanya maamuzi mengi sana bila kufikiria kama itaweza kuitekeleza. Imekuwa ikichukua hatua zisizotabirika au kuwaunga mkono wa Iran katika kufanya mashambulizi ya mabomu katika hospitali za raia huko Aleppo. Ni kitendo cha kikatili.
Kulikuwa na matarajio ya kurejesha tena makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa mwezi uliopita, yaliyodumu kwa muda mfupi, ambapo watu wamekufa na pia msafara wa msaada wa Umoja Mataifa kuteketezwa. Marekani imesema Urusi na serikali ya Syria ndio uliofanya mashambulizi hayo. Umoja Mataifa umesema huo ulikuwa ni uhalifu wa kivita, lakini Urusi imesema haikufanya mashambulizi hayo. Lakini haiwezekani kuweko na makubaliano ya kibinadamu wakati binadamu wenyewe wanaendelea kuuawa. Katika mapambano haya ya ardhini, Marekani na Urusi hazikuwa na makubaliano juu ya nani rafiki na nani adui. Urusi imesema Marekani haikufanya vya kutosha kuwatenganisha waasi na wale wanamgambo wenye msimamo mkali. Katika mapambano ya katika mitaa ya Aleppo, waasi hawa ni maadui wa Rais Assad na Urusi pia. Silaha za Urusi zimenufaisha serikali ya Syria, kwani Moscow ni mshirika na mkombozi wa serikali. Jitihada za kidiplomasia za Marekani na Urusi zimegonga mwamba. Pande hizi mbili zinasema bado zitaendelea kushirikiana katika anga ya Syria ili kuepuka kugongana wakati wakiwalenga wanamgambo wenye msimamo mkali. Urusi imesema inasikitishwa na uamuzi wa Marekani. Majadiliano hayatamalizwa, lakini ikiwa pande hizi mbili haziwezi kukubaliana juu ya jinsi ya kuzuia mauaji, basi hakuna matarajio makubwa ya kuwekwa amani, na hatari iliyoko kubwa zaidi ni kwa watu wa Syria. Suluma Kasim, BBC.
Barani Afrika, wanunuzi kwa kawaida hupenda kwenda sokoni kununua kila kitu, lakini nchini Kenya serikali imepania kugeuza masoko haya ya wazi kuwa majumba makubwa ya kufanyia biashara. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi ametembelea soko la Kongowea jijini Mombasa ili kupata hisia za wauzaji kuhusu jengo jipya lililogharimu dola milioni 4 ambapo watahamia.
Karibu Kongowea. Hii ndiyo soko kubwa zaidi jijini Mombasa. Kama masoko mengine, bidhaa zimeanikwa kila mahali, kuanzia matunda hadi nguo na kuenea hadi kwenye barabara. Hapa ndipo wakazi wengi hupenda kununua mahitaji yao, kwani wanaweza kujadili bei. Lakini serikali inapanga kubadilisha jinsi uchuuzi unavyofanywa hapa. Hii ndiyo soko mpya ya Kongowea, jumba la ghorofa tatu ambapo serikali inataka wauzaji wahamie. Matumaini ni kwamba kuhama huku kutapunguza msongamano na kuwarahisishia kazi wanunuzi pia. Austin Duero ni muuzaji wa rejareja. Anaona kwamba jumba hilo jipya litakuwa na manufaa kwa biashara, ila tu ada isiongezwe sana.
Ndiyo itakuwa na manufaa kwangu kwa sababu ya hapa nje kuna jua, kuna mvua na kuna vumbi. Mle ndani hakuna mvua, hakuna vumbi na hakuna jua kali. Kwa hivyo ni mahali pazuri kuwa. Baadaye sasa watu watakuwa wamezoea na itakuwa ni manufaa kwa wale ambao watakuwa wamepata nafasi na wafanyabiashara wengine kwa jumla.
Soko lenyewe liko tayari na wafanyabiashara wanatarajiwa kuanza kuhama punde tu baada ya wasimamizi kumaliza kugawa vibanda. Lakini ingawa wengi wao wanatarajia kuanza kuhama tena kwa hamu, kuna baadhi ya wale ambao wana shuku zao. Wilfred Agumbi ameuza limau Kongowea kwa takriban miaka 30. Amewasilisha ombi la kupewa kibanda kwenye jumba hilo, ila hana hakika kama angependa kuhama.
Nitabaki nje sababu mimi naletwa mzigo, mimi ni dalali, siwezi kukaa ndani kwa stall peke yake, lakini ikiwa nitapewa stall ndani, mimi na watoto wangu watafanya ndani na mimi nafanya hapa nje.
It's a different stall on its own.
Ni wauzaji wa rejareja tu watakaokubaliwa kuchukua vibanda kwenye jumba jipya, lakini serikali inaamini hata wauzaji wa jumla kama Agumbi pia wataona manufaa.
Each space has two traders. We are targeting retail traders. Dhamira ilikuwa ni kupunguza msongamano wa wachuuzi ndani ya soko. Wachuuzi kwa sasa, kama ukitembea ndani ya soko, utapata wanafanya biashara zao katika barabara ambapo magari yanatakana yapite ili yapeleke mizigo, ama wanafanya katika sehemu ambazo ni za wholesale na wanunuzi hawezi kupita kwa utaratibu. Kwa hivyo tunajaribu kuwapunguza katika zile sehemu ambapo wamesongamana, tuwalete katika hili soko jipya. Hilo ndo madhumuni muhimu sana kwa jengo hili jipya.
Kwa wauzaji wengi hapa, jua kuwa kali na kazi zisizo rasmi zote zina jina moja, jua kali.
Lakini kwa wale watakaopata vibanda, angalau utosi utakuwa umepata afueni. Ferdinand Omondi, BBC, Mombasa.
Na baada ya muda mfupi katika habari za michezo, Maria Sharapova kurejea uwanjani hivi karibuni baada ya rufaa yake kusikilizwa na adhabu yake kupunguzwa. Amesema atarejea kwa nguvu hapo kimwona akipiga tizi. Takuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino amependekeza kuongeza idadi ya timu zinazocheza kombe la dunia kutoka 32 hadi 48 ikiwa ni moja ya ahadi zake za uchaguzi. Infantino, raia wa Italia, amesema timu 16 kati ya hizo zitaondolewa baada ya mechi moja katika ngazi ya awali kabisa ya mtoano kabla ya ngazi ya makundi kuanza. Baada ya timu hizo kufunga virago, timu 32 zilizosalia zitaendelea kushindana kama ilivyo sasa katika ngazi ya makundi. Infantino amesema uamuzi kamili utachukuliwa mwezi Januari mwakani. Mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Cameroon Rigobert Song aliyekuwa amepoteza fahamu kwa siku mbili amepata nafuu na kurejea katika fahamu zake na sasa anatarajiwa kupelekwa Ufaransa kwa ajili ya matibabu zaidi. Mchezaji huyu wa zamani wa West Ham United na Liverpool alilazwa katika hospitali kuu ya jijini Yaounde siku ya Jumapili baada ya kupoteza fahamu. Daktari katika idara ya dharura katika hospitali hiyo amesema Song, ambaye aliwahi kuwa kocha wa Chad, ameondolewa kwenye mashine ya oksijeni na amepata fahamu sasa. Maria Sharapova atarejea uwanjani mwezi Aprili mwakani baada ya adhabu yake ya kutocheza miaka miwili kupunguzwa hadi kufikia miezi 15. Sharapova alifungiwa kucheza tenis baada ya kukutwa akitumia meldonium, dawa ambayo imepigwa marufuku katika michezo. Mshindi huyo mara tano wa mataji makubwa alipewa adhabu hiyo baada ya michuano ya Australia Open ya mwaka huu. Sharapova ambaye alikata rufaa dhidi ya adhabu hiyo amesema alikuwa akitumia dawa hizo kwa sababu za kiafya tangu mwaka 2006. Meldonium ilipigwa marufuku Januari mosi mwaka huu. Sharapova kwa sasa anashikilia nafasi ya 95 katika msimamo wa wacheza tenis wanawake. Mwisho wa habari za michezo, na tuangalie ujumbe wako kuhusiana na lile soko la Kongowea. Mkala Mwachupa wa Mombasa. Mkala, karibu sana. Anasema kwamba serikali ni kama inasema kwamba mtaji wako ni mdogo, ni wapishe wenye hela wafanye kazi, unaweza kuambiwa ulipe pesa nyingi kwa mwezi. Je, muuza mfuko ana lake hapo? Mali Everest anasema wananchi wa Kenya wameelimika sana, huenda wanajua kabisa kukishajengwa sasa itaingia kati kodi za ajabu ajabu. Na Bahati Jays Lusamba anasema wananchi ndio wenye maamuzi kukubali au kukataa. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hali kadhalika matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata katika tovuti hiyo. Naam, na hatimaye Waswahili wanasema pekua pekua ya paka huenda ikampeleka pabaya, na ndicho kilichomkuta paka huyu nchini China baada ya kukwama kwenye bomba hili. Askari zimamoto walijitahidi kufa na kupona kumsaidia hadi kulazimika kulikata bomba, na mwishowe walifanikiwa, na paka mwenyewe wala hakutaka kusema asante, alitoka na kukimbia salama salimini. Mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke.